Ukiona shetani ametengeneza kitu, jua ni mazingaombwe.
If you see Satan have made something, Know that is magic.
Mazingaombwe maana yake ni kiini macho, ni kitu feki.
Magic means is enchantment, Is something fake.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Yesu amenituma nikusaidie.
Amen.
Jesus have sent me to help you.
Ufalme wa Mungu umekuja.
Amen.
The kingdom of God has come.
Na utauona ufalme wa Mungu kwenye maisha yako.
And you'll see the kingdom of God in your life.
Na utauona ufalme wa Mungu kwenye familia yako.
And you'll see the kingdom of God in your family.
Na utauona ufalme wa Mungu kwenye familia yako.
And you'll see the kingdom of God in your family.
Ndiyo.
Yes.
Kama shetani ni roho,
If Satan is spirit, he doesn't have the body,
hana mwili, ila ana ufalme wake unaitwa ufalme wa giza.
but he has his kingdom. It's called the kingdom of darkness.
Na Yesu anamuita shetani, anamtamka kama mkuu wa giza, kama mkuu wa ulimwengu.
And Jesus calls him Satan. He mentioned him as the prince of darkness, as the prince of the world.
Ngoja nitakufundisha.
Let me teach you.
Neno mkuu maana yake ni mfalme wa giza, ni mfalme wa ulimwengu.
The word prince, it means he's the king of darkness. He's the king of the world.
Katika nyakati zile, kabla Yesu hajafa msalabani, shetani alikuwa mtawala,
In those times, before Jesus died at the cross, Satan was a ruler.
Alikuwa yuko juu
He was above
katika vitu vya ulimwengu, yeye ndio ana control.
in the things of the world. He was the one who was controlling them.
Ndio Yesu akasema, yuaja, mimi naenda, lakini yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu.
And Jesus said, I am going, but cometh the prince of this world, but he has nothing on me.
Yohana 14 mstari wa 30.
14. Soma.
Kiswahili cha kisasa.
Ah.
Sitasema nanyi tena
Sitasema nanyi tena mambo mengi, maana mtawala wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu.
mambo mengi, maana mtawala wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Yes.
Nataka ujue hiyo lugha.
I want you to understand that language.
Nataka ujue hiyo lugha.
I want you to know that language.
Hana maana anakuja kutoka wapi.
It doesn't mean that he comes from where.
Maana yake, maana yake anakuja kunikamata, anakuja kunisurubisha, anakuja kupambana na mimi, lakini hana kitu.
It means he cometh to come and arrest. He's coming to crucify. He's coming to fight me. But he has nothing.